Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Hii hapa ni Public Media, ni kushukuru tu wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia na ambaye unaendelea kuchukua muda wako, lakini wewe unaisikiliza na mimi ninayekuletea habari hii, wote ni wanadamu, hakuna ambaye amekamilika. Kwa hivyo ishi nao kwa akili binadamu wenzako. Mimi nipende tu kukushukuru pia wewe ambaye umesubscribe, lakini pia hutajutia muda wako wa kusubscribe, lakini pia muda wako wa kuweza kuisikiliza Public Media popote pale ambapo unapatikana. Kwenye mic ni Queen of Social Media Ray Kavishe, tayari nipo na story ambayo nimeona sio kesi kama nitakusogezea hapa, ambapo unaambia kwamba Wema Sepetu amemliza Mama Kanumba. Imekaa vipi na amemliza vipi? Twenzetu. Machozi ya star wa filamu za kibongo Wema Isaac Sepetu Madam amemliza upya mama aliyekuwa mama wa mwigizaji maarufu hapa Bongo, namzungumzia marehemu Steven Charles Kanumba. Mama huyo anajulikana kwa jina la Flora Mtegoa baada ya kukiri kuwa alishatoa mimba mbili za mwanaye huyo. Akizungumza na Public Media baada ya kuulizwa anazungumziaje ishu ya Wema kukiri kuwa aliwahi kutoa mimba mbili za Kanumba, mama huyo alisema alisikia kusisimuka nywele kutokana na kauli hiyo na anatamani mno kuonana uso kwa uso na Wema ili wajue watafanya nini. Mimi namnukuu: jamani, mpaka nywele zilinisisimuka kabisa. Natamani sana kuongea na Wema nikae naye, maana uzuri ni kwamba amekiri mwenyewe kuwa alitoa mimba za mwanangu, yani imeniumiza sana jamani, alisema Mama Kanumba. Mama huyo aliongeza kuwa anampenda mno Wema kuliko hata Lulu, ndiye alikuwa mpenzi wa Kanumba kabla ya umauti, kwa sababu ni mtu ambaye anamkumbuka na hata wakikutana popote mrembo huyo anamfurahia mno. Natamani sana Wema aje nimuone, nina kitu nataka kumwambia na ninampenda kwa sababu ni binti wa tofauti sana kuliko alivyo Lulu, kwani kila anionapo popote anakuwa na furaha sana na mimi. Natamani Kanumba angekuwepo jamani, alisema Mama Kanumba huku akiwa na kwikwi ya kilio. Kanumba ambaye alifariki dunia Aprili 7, 2012, enzi za uhai wake aliwahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Wema na ndiye aliyemwingiza kwenye uigizaji, ambapo waliachana na baadaye kuingia kwenye uhusiano na msanii wa filamu Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu, ambaye basi mpaka siku ya mwisho mauti unamkuta Steven Charles Kanumba alikuwepo na Lulu na walikorofishana kidogo kama wapenzi walivyo wapenzi wengine ambavyo wanakorofishana. Basi Lulu na Kanumba walikorofishana katika harakati za kugombana hapa na pale. Lulu alikuta amemsukuma Kanumba, then ndo ikawa mwisho wa Kanumba pale mara baada ya kuanguka na kujigonga sakafuni. Na sakata la Lulu lilikuja, akaweza kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja, lakini aliweza kutoka kwa msamaha, ambapo alitumikia kifungo cha nje mpaka siku ambapo aliweza kumaliza kifungo chake na mpaka sasa hivi yupo huru. Mama huyo amefunguka live kabisa na sisi Public Media na kusema kwamba ndo kama hivyo basi anamkubali sana Wema kuliko Lulu, lakini pia anahitaji kukutana na Wema mara baada ya kukiri kwamba alishatoa mimba mbili za mwanae. Sasa hatujui anataka kumwambia nini na hatujui anataka kufanya nini mbele ya Madam Wema Isaac Sepetu. Hii hapa ni Public Media, nilikuletea mchango mzima, anaitwa Queen of Social Media Ray Kavishe. Endelea tu kuchill na sisi till next time, nikwambie tu bye bye.